Haya bwana, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati. Huko unasikiliza matangazo yetu ya alasiri hii, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, nikiwa niko na ndugu yangu hapa kipindi cha habari na maelezo, Roger Seko Rafaele.
Naam, asante sana mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga DJP kwa kutukaribisha tena ndani ya studio ili kuja kwenye kipindi cha habari na maelezo.
Naam, kipindi ni habari na maelezo, na kama jinsi unavyosikia tunakuwa tuko na pointi muhimu sana za kuweza kuzungumza kwa siku hii ya leo, na tuko na miongoni ambao tutazungumza ni Uvira, ujenzi wa barabara umeanza upya, daraja la Kavimvira limeanza kushughulikiwa baada ya magaidi wa M23 kuweza kufanya uhalifu wa kuiba vifaa mbalimbali vya ujenzi. Na pia rais wa Marekani Trump hajafurahishwa na uchaguzi wa kuchaguliwa kiongozi mpya wa Iran. Amesema lazima Marekani ihusike kumchagua kiongozi wa Iran. Trump bwana, alichaguliwa hatadumu muda mrefu pale bila Marekani kuitika. Mjadala wa katiba tena umerudia Lamuka. Prince Epenge, msemaji wa Lamuka, amesema kwamba kwa sasa hivi hatuhitaji kwanza changement constitution, hivyo tupigane kwanza. Tutasikia kutoka kwa Roger siku. Mapigano pia siku ya le 8 Mars. Wanyarwanda kuwatumia watoto na kina mama kama vile ngao yao. Hapa kuna jambo moja muhimu ambalo Roger tutalikazia sana kwa sababu hili jambo alifurahisha sana kwa upande wangu. Na pia M23 wanatumia madini ya wizi kujinufaisha kila mwaka, kila mwezi wanachuma takriban dola milioni 1 kutoka kwenye madini kwa sehemu mbalimbali ambazo wanakuwa wako wanachimbia madini. Hii ni Baraka1 TV na karibuni sana kuendelea kusikia matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutakuwa na muda mrefu wa kumsikiza Roger Seko Rafael ya kwa sababu kuna mambo muhimu sana pia ambayo atatuletea hapa. Tuanze na ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu ndivyo utakuwa kwanza kunapata matangazo kila wakati. Uvira, hali ya ujenzi kama imeanza kuonekana kuanza upya. Barabara ya taifa nambari 5 na namba 30 kutoka Kavimvira kwenda Burundi ilikuwa imeharibiwa vibaya baada ya magaidi ya M23 kuingia na hivyo kuweza kustopisha ujenzi wa barabara, hali ambayo imekuwa sio ya kuridhisha, sio hali ya kuridhisha kweli kweli, ila ujenzi wa daraja umeanzishwa upya na ni jambo ambalo pia lilileta matumaini kwa wananchi wa jiji la Uvira. Unajua, mimi nilisemaga siku M23 itaingia Uvira ndio siku miradi mingi ya Uvira itakufa, na ndio hivyo hivyo, kwa sababu sio wajenzi, kwa sababu sio wakombozi, kwa sababu sio Wakongomani, hawana susi na Kongo. Wao wanachokuja ni kupora, kuiba, hawezi kusapoti miradi ya nchi. Walikuja waliiba mambo mengi hapa Uvira, waliharibu miundombinu. We ona gudru yenye ingali mbichi na wekwa wako napitisha char de combat, char de combat. Char ni ile yenye iko na maminyororo ndio iko napita barabara mbichi. Wanapitisha ma auto blindé, ile magari yao ya kivita na vile mapine vya mkubwa, barabara yenye iko mbichi. Nikasema hawa watu ni washenzi. Hiyo haitoshi, wanaenda iba mpaka vifaa vya kujenga barabara, mpaka misumari. Misumari, kilo moja ya misumari iko mu 3000 francs congolais, 3000 ya makongo, kilo moja ya msumari, kama kilo kama nusu hivi, 3000. Lakini mouvement sa M23 wanaiba de msumari kwa Rwanda. Saki moja ya cement ni dola 11.
Ilikuwa hivyo. Wanaiba hadi simenti dola 11. Kisha niambie, mtu anaiba simenti atawezaje kuwapa mishahara wapiganaji ambao iko nasema kila siku, oh, 12,000 commando, 7000 commando, 5000 commando. Aya, juzi hapa anatupresente 1518 commando. Utoke ku 12,000 hadi ku 1518 commando. Tunangoja tumuone Sultani Makenga, tumuone Makenga yeye peke. Hapana hii mavideo zenu za mtoto za zamani mko natoa nusu nusu. Ah, jamani wajanja. Ah, jamani wajanja mno. Wanafanya vitu nusu nusu, vingine wanachunga afu wanakuja kuvitoa baadaye. Haya bwana. Nafikiri ndio mazingira yenye M23 iko najaribu kucheza chezea watu hivyo. Kufanya kama watu hawana akili timamu, lakini tunaelewa, tunajua michezo yao na tunajua Aya, kwa hiyo ndio hivyo, ujenzi wa barabara uko unaendelea. Sasa kuhusiana na swala la Trump, Trump kukataa kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa wa Iran kwamba yeye akubaliani naye. Trump anasema kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa Iran akubaliani naye, inatakiwa achaguliwe kwa kutaka kwa Marekani. Marekani ndio iseme kwamba haya, sisi tunamtaka huyo ndio achaguliwe pale. Bila hivyo vyote ambavyo wanafanya wa Iran sasa hivi ni kinyume, havikubaliki, ni biashara haramu. Unaona? Marekani bwana, nchi yenye nguvu duniani inatoa maamuzi yake dhidi ya nchi nyingine. Hicho ndio ambacho kiko kinaendelea huko. Sasa tutamsikiliza ndugu yetu Roger Seko Rafael bwana, utatupatia mijadala mbalimbali kuhusiana na hili swala la katiba. Hebu kwanza tufanye hivi. Tufanye kwanza ili kabla ya kuzungumzia swala la katiba ambalo Prince Epenge msemaji wa Walamuka alizungumzia hilo, na pia mapigano haya mapigano ambayo ni ya kina yafanyika tarehe ya kina mama tarehe 8 za mwezi wa 3 2026 huko Mikenge na Minembwe, na pia jinsi M23 wanatumia madini, wanakuwa wanakusanya pesa nyingi kila mwisho wa mwezi, dola milioni 1 ambao wanakusanya, na ndio maana wanajikita sana kupigana sehemu ambako kunakuwa kuna dhahabu, ndiko wanalenga sana huko sababu ya kuchukua hizi pesa. Hizi ni ripoti ambazo zimetolewa na Umoja wa Mataifa kusema kwamba M23 kama wako wanajikusanya ni kwa sababu wako wanapigania sehemu yenye kuwa na madini, ndio wanafocus sana kule, na hivyo kufanya kuzidi kusemeterere. Sasa huu mjadala wa katiba, Bwana Roger utatuambia kuhusiana na hili swala la Prince Epenge, lakini ngoja mimi kwanza nianze kutoa kusema hivi kabla ya pia Roger aja intervenir hapa. Nafikiri uko unatusikiliza na utaintervenir hapa. Licha kwamba Prince Epenge kusema kwamba kwa sasa hivi hatuna haja ya kupigana, tunahitaji kwanza kuweza kumalizana kwanza na masuala ya vita, kisha ndo tufanye swala la katiba. No, no. Nchi iko na mambo mingi. Sawa? Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu hawaelewi hapa. Yeah. Text, katiba, hiki kitabu kitakatifu cha nchi ndo katiba, ndo kinaongoza nchi. Kama misemo ambayo iko ndani ya katiba iko vibaya, hakuna kitakachoendelea. Nasikia watu wanasema kwamba eske katiba ndo inafanya nchi isijidevelope. Mimi nasema oui, katiba inatia mablocage nchi isiendelee, sababu kwa vipengele vimoja kwenye hii katiba yetu ambavyo haviruhusu maendeleo ya nchi yafanyike. Huko ma contradictions za mingi kwanza kuanzia muma institutions za leta. Hebu tuambiane tu hapa, sawa? Tuende wazi. Kuko ma selo kusoma kwa text, sawa? Jinsi watu wako wanatafsiri, jinsi watu wako wanatafsiri baadhi ya vipengele vya katiba ni tofauti sana na jinsi katiba inasema. Donc unakuta kuko ma insuffisance. Tuli tuna hili swala la Hippolyte Kanambe. Hapo kati wanasema kwamba katiba inampa nafasi kwamba rais mstaafu anakuwa ni senateur à vie. Sawa?
Ashafanya mandat yake mbili, anamaliza, anakuwa sénateur à vie. Lakini ona gisi PPRD ilikuwa inaanza interpréter nini katiba. Inasema que oh non, tu vois, sa mtu alikuwa président après deux mandats akishamaliza anakuwa sénateur à vie, mandat yake ya kuchaguliwa ikiisha anaenda kuwa sénateur à vie, après mandat moja tena anaenda kurudia tena ku pouvoir. Uko unaona pale? Donc unakuta kuko matafsiri tofauti tofauti ya katiba. Sasa ili kuweza kuweka katiba ikuwe iko imara, inatakiwa text ikuwe inaenda na inaisha, kwamba mtu akishakuwa sénateur à vie hatakiwi tena kurudia kupigania urais. Point barre. Ushaelewa? Kwa hiyo sasa kenye akikuandikwa ndani ya katiba, ndani ya sheria, ina maana kinaruhusiwa kufanyika. Ndio gisi mkongomani anakuwaga na tafsiri katiba yetu hivyo, ambacho akikuandikwa ndani ya katiba donc kinaruhusiwa, kwa sababu katiba haikusema mtu akimaliza mandat zake mbili anakuwa sénateur à vie asirudie tena, donc anaruhusiwa. Ndio ile. Na ndio maana mimi kwa mpango wangu tuna ulazima kwanza mkubwa wa kubadilisha hii katiba. Uchaguzi hauna muhimu sasa hivi. Hatuna maana uchaguzi, tuchague nini? Juu tuende wapi? Juu aje afanye nini? Unaona bwana Roger? Ehe. Kwa hiyo kwanza tuchague kwanza kubadilisha katiba, kisha mengine yatafuata. Aya, tuambie kuhusiana na Prince Epenge alisema nini? Bwana Walamuka huyo.
Kwanza kutakia siku njema ya wamama wote ulimwenguni, yani inashirikiwa kila tariki 8 ya mwezi wa 3 mwaka wa elfu kwa kila mwaka. Takia wamama wote, watakie wote sikukuu yao njema, hata kama wanatuonea sio wa baba hatuna sikukuu yetu, lakini ndio hivyo tena.
Yeah.
Ndiyo mwenzangu, kwa jinsi unatoka kuzungumza kwa hayo ambayo tuko tumeandalia, kwa hayo yote unatoka kuzungumza hapo, kwa kusema kwamba huyo msemaji wa chama cha Lamuka ambaye alisema kwa ukweli idea ya kusema kwamba kubadili katiba ya nchi inatokana na idea ya Paul Kagame ambaye ni mbinu zake za kutaka kurejesha masuala ya mwaka 2021 ili kukabula Wakongomani na kuwatawala kwa kutumikisha akili, kwa sababu ukiangalia katiba, kuchange katiba ya nchi haijakuwa vizuri sana. Ndio maana vile alizungumza kwake masuala ya kubadili katiba haijakuwa vizuri sana, ndio hivyo amezungumza Prince Epenge akiwa msemaji wa Lamuka. Na ukiangalia hatua hii yake ya kuzungumza hivi, imefika ni muda ambao Kongo imo katika matatizo ya vita. Sasa tuje tuachane na vita kwanza, tuje kwanza kwenye masuala ya kubadilisha katiba ya nchi. Ni swala la kujiuliza. Nadhani ndio jinsi ilikuwa muhimu ya kufanya ni kuangalia kwanza masuala muhimu ni wazi. Kwa sasa mwenzangu Rajabu, niseme kwamba kwa sasa nchi ya Kongo iko kwenye vita, niseme hivi, iko wakati wa vita.
Yeah. Uh-huh.
Haiko tena masuala kwanza semana kwanza tubadili katiba, tumalize kwanza masuala ya vita. Vita ikimalizika, hapo ndio itakuwa muda mwafaka kusema sasa tukuje tuangalie nini hakutakiwa kukosoleka kwenye katiba ya nchi. Na katiba ya nchi haiwezi kubadilishwa yote, ni vipengele mojawapo tu ambavyo vinaweza kuwa vya muhimu na vyenyewe haviendani kabisa na jinsi wakongomani wanahitaji.
Haya bwana, huo ni mtazamo wa Prince Epenge, lakini unajua kwamba nchi bwana, nchi kuna mambo mengi ya kufanya, mambo ni mengi ya kufanya ni kwa nchi. Sasa wewe wala Roger bwana.
Ndio mwenzangu, ili kuzungumza hili, mapambano mengine mapya yamefanyika hiyo tarehe sikukuu ya wakina mama duniani ya tariki 3, tariki 8 mwezi wa 3.
I mean, yeah.
Niseme kwamba mapambano yalifanyika katika maeneo ya nyanja za juu huko juu, maeneo ya karibu na Minembwe hapo, ambapo wa Gumino Red Tabara na Gumino Twirwaneho na watu wao wa M23 wamepigwa kabisa, amepigwa kabisa na jeshi la taifa FARDC na wazalendo. Wazalendo yani waliwapiga kabisa mpaka M23 wakutana nacho kweli cha mtemakuni, kama wanavyozungumza wahenga, wamekutana nacho. Ilikuwa ni kwenye ma locality ambayo inaitwa Alenge ama Kalingi, ilikuwa ni mapembezoni tu mwa Minembwe Center, ni mapembezoni tu wa Minembwe Center hapo ambapo vyanzo vyetu vilizungumza kwamba mapambano yalianza tangu saa 11 dakika 30.
Yeah. Yeah.
Mzingo wa risasi zilipigwa pigwa kabisa hadi watu kusema kweli hizi zimefika kweli, na walikamata wengi sana, kulikamatwa wengi sana, na niseme kwamba kulikuweko madrones kwa sababu pale kulipigwa risasi na drones ziliachia moto wa kutosha kweli, kwa sababu ukiangalia kwa sasa taktiki zote zinatumikishwa na jeshi ili kumfukuza enemy huyu ambaye ni M23 katika maeneo yote ambayo alikuwa anajifanya kama mbabe.
Na
Lakini ukiangalia hii ni hatua kubwa sana kuonyesha kwamba jeshi la taifa FARDC inakuwa iko na avance kila wakati, kila siku inakuwa iko na jitahidi kwa kuongeza kasi. Na ingine kuhusu hili mwenzangu,
Kabla kwanza ya kwenda huko mbali, ni kazi yetu hapa niseme kwamba kuhusiana na vita ambayo ilifanyika Minembwe. Jamani, manipulation iko mingi. Yeah. M23 banaanza manipulation zao. Unajua wamefanyeje? Wamechukua kina mama wakachukua na watoto. Mwangalie wayama. Kina mama na watoto wakawaweka pale mbele. Kisha wanaanza kufilme. Kisha wanaambia yule mama awe nasema maneno yenye wao walimwambia. Oh, si huku serikali, basoda ya serikali, FARDC, wazalendo, banani banani bogisa wanajua kwa na neo peke ba FDLR wako wanatufanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kisha wanachukua ni watoto wanaanza kuwanyota vidole, wako wanalia kuchini, nasikia ngee. Unaona? Ivan, ndio maana tunasema hivi, hawa watu wanatumiaga mbinu zote zile ambazo wanaweza kuzitumia ili tu wafikie kulengo lao. Ikibidi hata wao kwa wao kumalizana, wao kwa wao kusumbuana, wako tayari kufanya hivyo imradi tu wafikie mbinu zao. Aya, angalia sasa, wanachukua kina mama, na hii sio mara kwanza, hii ni tentative kama ya nne mwizi tu, hii mafrontment zenye ziko zinafanyika hapa. Washahoji wakina mama wengine, wanawapanga, wanaanza kusema oh, Chilombo iko natufanyia hivi, Chilombo ina nini, FARDC hivi, wazalendo. Aya, hawa nao pia wanaweka pale, wanawaambia semeni hivi na hivi, wanasema jamani, hizi mbinu zote ambazo hawa watu wako wanazitumia, mko mnajidanganya bure. Hakuna kenye mtafanya hapa tena aseme communauté internationale itawasikiliza. Isha jua nyinyi ni wa manipulateur, mko ba menteur, sawa? Muko ba manipulateur, menteur, ba violeur, tueur. Donc hakuna moyen kwamba opinion communauté internationale itakuja tena ku intervenir mu situation. Situation iko wazi. Kitu kenye nyinyi hadi leo hamjui ni hivi. Hakuna nchi yoyote hata Amerika hata Ufaransa yenye inaenda kubali entité moja ikuwe contrôlée na rebellion, kisha wao Amerika ndio waseme no, tunaomba serikali ya Kongo iachie Twirwaneho ondoke Minembwe. No, intégrité territoriale. Sawa, intégrité territoriale ina maana serikali ikuwe na mainmise mu kila centimetre ya mu republique. Hakuna sema fasi aka ndo quantité tuache communauté moja ndo akae hapa. Hakuna. Hakuna. Sawa? Donc mtajisumbua bure, mtapanga maplani zenu zote zinajulikana, ziko wazi kwamba mko mnafanya hivi ni kumanipulate watu. Hata mtie bebe mtoto mchanga pale aanze kulia nge nge, mamake hana maziwa, hakuna mwenye atasikiliza. Tunajua yote ni plan mlipanga, ni sinema mko mnaigiza. Aha. Twende tuonyeshe huko.
Tulitoka kuzungumzia pointi ambayo ni ya uchimbaji wa madini ambao wa kimabavu ambao unaendeshwa na magaidi hawa wa M23 wa AFC, ambao ukiangalia hawa ni wezi, niseme kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka, ni wezi, ni wamwizi, niseme hivyo kwa Kiswahili kizuri, ni wamwizi wa M23, ni wamwizi, kwa sababu ukiangalia haiwezekani wao wanasema kwamba walikuja kukomboa wananchi kwa jinsi kauli yao kila wakati, sehemu yote wanashikilia wanasema kwamba wanakomboa wananchi, lakini cha ajabu na kijikuta kwamba wao ni wezi ambao wanaiba madini ya nchi kimabavu na kuiba ile uchimba. Ndio maana kila wakati uko nakutanisha kwamba wao ni kama vile ni hawa Ukiangalia pointi yao kubwa sana, ukiangalia hata yote ambako wanapita wao wako wanakimbilia ndio sehemu kwenye kuko mashimo ya madini. Toshe mfano maeneo ya Rubaya. Rubaya hapo katika siku zilizopita ndio ambapo kiongozi wao alifariki na ni Willy Ngoma wa Sultani Makenga, hapo hapo ndio wenye walipigwa moto wa drone za FARDC. Na ukiangalia baada ya hapo na kulikufa kabisa wengi sana, wa M23 walifariki.
Ili swala la Sultan Makenga hao jamaa wako wanajaribu kulificha ficha na kutuletea mavideo za Sultan Makenga za mwanzo mwanzo, lakini haina shida, twende tu, tutafika mwisho. Unaona, juu mtu alokufa arudi yake
Hapo maeneo ya nani ya Rubaya kwa hiyo shimo ya uchimbaji madini hapo Rubaya.
ya Rubaya ya.
Lakini kila siku wanakuwa wakienda hayo sehemu kila siku, na drone ziko zinapiga kila siku zinawalenga, na wao ni kama vile hawataki kusikia. Wanataka kwamba ni hatua yao wenyewe, hawataki kuachia hiyo shimo ya madini, na ndio maana watamalizikia hiyo hiyo sehemu kila wakati wakikuwa wanapigana pale, wanapigwa, wanachoma, wao hawataki kuacha. Ndio maana hapa inatakiwa serikali ya Kongo iendelee tu hivyo hivyo kwa hiyo mikakati. Na isitoshe kuhusu hayo hayo, kuna kuwepo mama mmoja ambaye ni katibu makamu wa Umoja wa Mataifa, kwa sababu katibu wa Umoja wa Mataifa anaitwa ni Antonio Guterres. Katibu makamu sasa anaitwa Rosemary DiCarlo. Huyo amezungumza kwamba amesema kufuatana na yeye kwenye wakati ilikuwepo kwenye mazungumzo mafupi kwamba wakifanya huko kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ambayo yanapatikana huko New York City huko Marekani, ambao walikuwa wanazungumzia masuala ya Kongo, wakasema kwamba M23 wanakuwa wanachimba madini kimabavu mashariki mwa Kongo kwa sababu ya hiyo vita ambao wao walienda vianzisha na kuchukua maeneo moja moja na kuanza chimba madini kiolela. Hii ikaonyesha kwamba Umoja wa Mataifa nayo imelaani sana hatua hii ambayo M23 kila wakati inakuwa ikifanya. Na kufuatana na yeye, kwa sababu Umoja wa Mataifa kitosha ripoti, yaani umeshafanyiziwa uchunguzi. Mwenzangu Rajabu, niseme kwamba kufuatana na yeye huyo mama alizungumza kwamba estimation ilikuwa imeonekana wao amesema kwamba imeonekana kwamba M23 walishapata mamilioni ya madala, wanapata mamilioni ya madala kwa mwezi kufuatana na hii exploitation yenyewe wanafanya ya minerai strategique, kwa ni minerai kama vile macoltan, cobalt, or.
Na uchimbaji wao ya wanachukua milioni 1 milioni
Na ONU imesema kwamba hiyo ma resource yote ndio yenyewe inaenda kuwa na support tena, inaenda wasaidia wao, wana support, wanaongeza vifaa, wanaenda nunua vifaa vya kivita tena, wanaendelea tena na kupambana tena.
yeah. Ndio inaotia nguvu, wanachukua milioni 1 kila mwezi.
Inaonyesha kwamba wao kila wakati wanakuwa wanajiongeza kupitia hayo, na kuonyesha kwamba ni hatua ambayo inatakiwa serikali ya Kongo iendelee kuwapiga na kuwafurusha katika sehemu zote. Ndio hivyo mwenzangu Rajabu Kiza Kapo.
Haya bwana. Ni mio par jour ya dolari ambazo bwana Roger Seko ndugu zetu wako nazikusanya M23, na ni ripoti ya Umoja Mataifa, sio ripoti yetu hii bwana. Haya, kuna jingine swala la kumalizia, nafikiri tuishie kwa hapo bwana. Ya, tuishie kwa hapo. Kingine tutakutana majira ya saa 12 jioni kutoka Baraka 1 TV. Haya, bye bye.